Mkaribisha Kuso Rigathi wa Gachagua. Hey.
Hey. Mukuyuni oye! Mukuyuni oye! Baitu muyaseo. Muyaseo ingi. Muyaine museo. Na mavinda onde. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Makasini wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Makasini watafute serikali pamoja wasitafute? Makasini wafukuze Kasongo pamoja wasimfukuze? Asante sana. Mimi mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake. Kazi yake si ndio imenileta hapa? Mimi sina kibarua ingine hapa. Nimekuja kufanya nini hapa Mukuyuni? Si hapa ni Kaiti? Hapa Mukuyuni na Kaiti munasemaje? Ati munasemaje Mukuyuni? Ati munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Keng'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Wewe adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, si kazi imekwisha? Iko maneno ingine? Niongeze maneno ama niwachie hapo? Eh? Sasa hapa Ukambani, kiongozi wa Ukambani ni nani? Huyu Musyoka ndiye huyu? Sioni kama ni yeye. Hapana. Huyu ni Kalonzo mwenyewe, mwenye kusema. Akichasema kuna mwingine anasema, na nasikia amesema ni one term. Sasa kama amesema ni one term itakuwaje? Kalonzo amesema ni one term itakuwaje? Iko mtu ya kupinga? Na ile wasaliti wanashida kwa Kasongo. Eh? Sikia wewe my cousins. Wewe my cousins. Kuna pahali munaangusha kuzo wangu. Munamuangusha. Nyinyi munampenda, munamuheshimu, munamtii, lakini munamchanganya. Kila uchaguzi munakosa kuchagulia yeye watu yote ya Wiper, munachagua watu ovyo akina Mutuse. Si ndio? Sasa si mimi nasikia hii msichana alikuwa PS yangu anaitwa Terry Baika. Ni mtu ya Kasongo. Simuulize mimi. Si mimi ndio nilikuwa na Kasongo. Nikikwambia Terry Baika ni mtu ya Kasongo, si unaelewa? Sasa niseme nisiseme? Sasa Terry Baika akija hapa, mtawacha Kalonzo muanze kumsikiza? Eh? Msituangushe. Kiongozi ako na nguvu kulingana na askari amepewa na watu wake. Ndio huyu Kalonzo afaulu. Mtafutie yeye wazalendo Ukambani, watu wanamuheshimu na kumtii na hawezi kusaliti jamii ya Wakamba. Si ndio? Pale kwangu mlimani nimetangaza vita na wasaliti. Wakiniona wanakimbia. Jana nimeenda Matanga, msaliti mmoja alikuwa huko karibu avunjike mguu akitoroka. Kwa sababu nimetangaza vita na wasaliti. Nimeanzisha operation inaitwa Fagia. Sema Fagia. Nikisema harambee sema Fagia. Harambee! Wasaliti wote, Terry Baika, Mutuse, UDA, Wirubaro, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi anasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua pale kwetu mlimani Hii jamaa nimemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anaingia juu ya gari anaongea matope. Ati iko kiongozi, ati ng'ombe yake ilikufa, ati iko na kupe. Ni ujinga si ujinga? Ati rais wa Jamhuri ya Kenya anaambia Wakenya ati ng'ombe ya fulani ilikufa kwa sababu ya kupe. Sasa amekuwa mtangazaji wa vifo ya ng'ombe. Sasa hii ni mambo gani? Mimi niseme nikimaliza. Watu wengi wananiuliza na sasa nitaanza kusema. Wewe Riggy G ulikuwa na hii Kasongo. Hii Kenya ilifika hapa namna gani? Nimekuwa nikijaribu kueleza. Lakini maneno mengine kwa sababu mimi ni mzee na ficha ficha. Lakini nimefika mahali Wakenya wananikaza. Si ndio? Na shida iko Kenya ni kwamba watu wengi rais alipatia kazi. The consideration was not professionalism, competence or meritocracy. Ilikuwa ni other considerations that are embarrassing to us as a country. Na ndio nitakuwa wiki ijayo nikieleza ministry by ministry why there is a problem. Niseme hapo defense iko shida gani? Niseme hapo tourism iko namna gani? State Department of Aviation hii ya Baika iko shida gani? Si ndio? Ile MSME iko shida gani? Ile wildlife iko shida gani? Ile ya tourism iko shida gani? Ile ya diaspora iko shida gani? Because tuliwachana na meritocracy and competence. President akachagua watu to very important offices, kazi hawezi fanyika. Huyu Terry Baika alikuwa PS yangu, hakuna kitu naweza mwambia. Anakupigia gusu. Ukimwambia wewe PS iko nini, nasema si ndio? Niseme nisiseme? Hiyo maneno nitaeleza Wakenya because sisi tukipata serikali, wale wote watapata kazi ya waziri ama PS, wakuwe waume ama wamama, it will be on professionalism, meritocracy and competence and no other consideration that is embarrassing to our country. Si ndio? Tumekubaliana? Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Saa ngapi? Hata saa 11. Wewe nitakupiga. Hata saa 11. Wewe Kasongo hawezi fukuzwa saa 11. Hii mtu ni mtu kali. Kufukuza Kasongo ni kuamka saa 7 ya usiku kama iko giza. Harambee! Mimi nimeshukuru. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Ati? Ati? Sasa mkija pale, mimi pale ndio mwenye kukohoa. Sasa hii Kasongo ameona nimemfinya, ametafuta ile mtu anaitwa Soprano ati amsaidie. Sasa watu wanasema hii Kasongo mambo yake ni mbaya. Kama ametafuta Soprano amsaidie, kimeumana. Sasa Soprano amefika pale mlimani atakusaidia Kasongo. Ati mimi ni fire. Watu wanamwangalia. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure. Si mambo ya Kasongo imeisha. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you. Thank you andu maitu ma Mukuyuni. Ekai tukethia andu ma Wote na Kilala. Na ngangari